Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri ya Davina katika msimu huu wa 3. Kama unakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo kosa moja ambalo Dastan Kioba alikuwa amelifanya mara baada ya wenzake akina Derrick Ngesa kwenda katika gereza la Ukonga kumchukua mzee Robert Ngesa, lilikuwa ni kukubali kumpatia simu Brigadia Karanje azungumze na mtu. Hapo ndipo sasa Brigadia Karanje alipowasiliana na wanajeshi wake akina Komando Idi Gogo ambao sasa wameshawavamia hapa ufukweni na kumkomboa Brigadia Karanje. Na wakati tukiwa tunahitaji kujua hatima za Jacqueline Mfinanga pamoja na Dastan Kioba ambao walikuwa chini ya ulinzi mara baada ya kina Idi Gogo kuvamia hapa, tuje kwanza kwa Derrick Ngesa ambaye yeye alikuwa ametaitiwa mno na huyu mwanajeshi ambaye alikuwa anaonekana amebobea mno katika mapigano. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix, na hii ni sehemu ya 5 katika msimu huu wa 3 wa simulizi yetu nzuri ya Davina. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hesabu za Bwana Ngesa zilikuwa ni kali sana. Kwanza kabisa alikuwa na uhakika 100% kwamba asingeweza kupigwa risasi, kwa sababu kama ingekuwa hivyo angekuwa ameshauriwa muda mrefu sana na wanajeshi waliopita. Alikuwa anajua kabisa kwamba nyuma ya hiyo operation kulikuwa na mkuu wao ambaye alikuwa anamtaka akiwa hai, jambo ambalo hakutaka kabisa litokee, kwa sababu alikuwa anajua jinsi vile ambavyo atakwenda kuteswa mpaka kifo chake. Akiwa chini anaendelea kutafakari, akamwona mwanajeshi huyu alikuwa anamsogelea na huku alikuwa anapiga hatua chache. Pale pale sasa alisimama kwa kasi na kumrushia michanga machoni. Mara baada ya hapo akamvaa kwa bega. Hata hivyo bahati mbaya ilikuwa kwake Bwana Ngesa, kwa sababu ilikuwa inaonyesha huyo mwanajeshi alikuwa fiti mno, kwa sababu alijibinua kwa mtindo wa ajabu sana na kisha kumpiga Ngesa kiwiko cha mdomo ambacho kilimfanya akose kabisa mwelekeo. Na kabla hajakaa sawa akaruka hewani na kisha kumchapa teke kavu la shingo. Hapo sasa Bwana Ngesa akajua kabisa mpambanaji huyo hakuwa ni mtu wa mchezo kabisa, kutokana na kumchanganyia mapigo kwa namna kama hiyo. Alivyoona kwamba alikuwa anazidiwa na kupotezewa muda, ilibidi sasa achomoe kisu kiunoni ili kusudi ammalize. Lakini cha ajabu mwanajeshi na yeye akachomoa kisu kirefu na wote walikuwa wameshika visu sasa. Na hiyo ilifanya Derrick Ngesa aogope kiasi, kwa sababu alikuwa anajua hatari ya mchezo huo endapo ungefanya makosa kidogo tu. Sasa jamaa alianza kumfuata Ngesa akiwa anahitaji kumkata na kisu, lakini Ngesa akaruka kidogo kwa nia ya kukikwepa kisu hicho, lakini ile tu alivyorejea akawa amechelewa, kwa sababu kisu kilikata nyama yake mkononi. Damu zikaanza kumtoka pale pale. Kazi ya kuanza kubadilishana upande ikaanza. Ngesa akawa anazunguka hivi na mwanajeshi anarudi hivi, ili mradi kila mtu anatafuta saiti nzuri ya kummaliza mwenzake. Ngesa akatisha kisu na jamaa akajaa. Hapo ndipo sasa kufanya makosa, akamchoma kisu cha mbavu, lakini cha ajabu jamaa akajikaza na kujishika vizuri, akachomoa kisu hicho kutokea kiunoni ambapo alikuwa amechomwa na kisha kukirusha. Isingekuwa Ngesa kujibetua kama ngedere, basi kisu kingetua kwenye kifua chake. Kitendo cha kukaa sawa, akajipindua kwa sarakasi na kisha kumtandika jamaa mateke mawili ambayo haya yalimfanya ayumbe, lakini hakuchelewa, akamsirikiza na ngumi moja takatifu ya chembe iliyomfanya jamaa bweki kama mbwa. Kusema ukweli kabisa, Ngesa alikuwa ameshajua kwamba kwa hilo shambulio ambalo alikuwa amelitupa jamaa asingeweza kabisa kutoka salama. Pale pale sasa akamfuata kwa nyuma na kisha kumpiga kabali kali ambayo hiyo ilimfanya jamaa apapalike kutafuta hewa, akiwa anajaribu kuutoa mkono wa Ngesa katika kabali, lakini hakufanikiwa kabisa. Mara baada ya dakika 5 nzima za kujinasua na kushindwa, Ngesa sasa akavunja shingo yake jamaa huyu, na pale pale roho yake ikatangulia mbele za haki, na Ngesa akashusha pumzi ndefu ya kuchoka. Lakini sasa ile alivyosimama tu vizuri, alishtukia alikuwa anapigwa mateke makali ya mgongo, na kabla hajakaa sawa akapigwa ngumi tatu za haraka haraka za mbavu, na alivyotaka kugeuka alitulizwa na ngumi nzito za shingo ambazo hizo zilimfanya ahisi kichefuchefu cha kutapika. Na kwa hakika kabisa aliyekuwa anampiga safari hiyo alikuwa yuko vizuri mno.
Na bado Ngesa hakuweza kabisa kumuona vizuri huyo mtu ambaye alikuwa anamkabili, na alikuwa katika wakati mgumu sana, na hata nguvu zake pia zilikuwa zimeshaanza kumuisha. Na kuna teke aliliona lilikuwa linakuja katika upande wake wa kushoto, akalipangua, lakini lilionekana kumzidi nguvu kwa sababu mara baada ya kumfikia alipepesuka. Ngesa alihisi mikono yake ilikuwa na muuma kutokana na buti la jeshi ambalo lilikuwa na chuma mbele, ambalo ndilo lilikuwa limemwangukia katika mwili wake. Alivyokaa sawa, aliweza kuona mwili wa mwanajeshi huyo ambaye alikuwa ni mrefu futi nyingi kwenda juu, na mkono wake ulikuwa ni mnene mithili ya mguu wa mtoto. Kifua chake pia kilikuwa kimekwenda mbele kama sokwe mzee. Hakika kabisa huyo mtu alikuwa na nguvu mno. Sura hiyo alikuwa anaifananisha, lakini hakuwa na uhakika kama ni Komando Idi Gogo mwenyewe ama vipi. Derrick Ngesa. Mwanajeshi huyu alikuwa anazungumza vile kumtaja jina lake Ngesa. Hapo ndipo sasa Bwana Ngesa alikuwa na uhakika kwamba huyu mwanaume ambaye alikuwa anapigana naye sasa alikuwa na Komando Idi Gogo, komando hatari sana. Hata historia yake pia alikuwa anaijua vizuri kabisa, kwa sababu miaka ya nyuma walikuwa wameshawahi kufanya kazi pamoja. Gogo, ndio mimi Ngesa. Nimekuja kukumaliza kabisa leo mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Komando Idi Gogo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa ananesa nesa kama wapiganaji wa boksa. Alikuwa anatisha kama alikuwa anarusha ngumi, lakini akaruka raundi kiki moja ambayo hiyo ilikwenda kumfikia Ngesa kifuani na kumtupa kando kama mzigo. Alipotaka kusimama akawa ameshachelewa tayari, kwa sababu Komando Idi Gogo alimfikia na kisha kumkanyaga kifuani, akapiga kimruzi fulani cha ishara. Pale pale sasa kundi la wanajeshi sita likatokea wakiwa na mitutu mikononi, wakamnyanyua mzobe mzobe Bwana Ngesa pale chini na kisha kumpeleka kwenye gari, ambapo huko alipandwa na hasira kubwa mno mara baada ya kumwona mpenzi wake Jacqueline Mfinanga alikuwa anavuja damu puani pamoja na mdomoni. Na kusema ukweli, ilikuwa inaonyesha Jacqueline alikuwa ameumia sana. Na alivyomwangalia Komando Idi Gogo pia alimuona alikuwa anacheka kwa dharau. Hapo sasa hakuweza kuzuia hasira zake, bila kujali akasimama kwa kasi ili kusudi amvai Komando Idi Gogo, lakini alishindwa kumfikia mara baada ya kupigwa kwa nguvu na kitako cha bunduki na mwanajeshi mwingine pembeni. Akahisi kizunguzungu kikali na giza nene likaanza kumtanda. Ngesa akadondoka chini na kupoteza kabisa fahamu, jambo ambalo lilimfanya Jacqueline Mfinanga apige ewe la nguvu. Na kusema kweli kabisa, mwanamke huyu ilikuwa ni picha mbaya sana mbele ya upeo wa macho yake. Hatimaye sasa Derrick Ngesa tayari alikuwa ametekwa nyara na jeshi la brigadi ya Karanje wakishirikiana na komando hatari kabisa Idi Gogo, mwanamume hatari aliyetokea kuitingisha nchi ya Tanzania miaka ya 80. Usongo wa kumtia Ngesa katika mikono yake ulikuwa na tisha, na ndio maana muda wote alikuwa anamtazama tu akiwa chini amezirai kwa macho ya kinyama. Lakini hiyo haikutosha, alikuwa anataka kummaliza kabisa, kwa sababu alikuwa ametokea kumsumbua sana yeye pamoja na bosi wake kwa kiasi cha kutosha. Bado wanajeshi wengine waliokuwa pembeni walikuwa hawaamini kabisa hicho ambacho kilikuwa kimetokea. Walikuwa wanaona kama vile kilikuwa ni kiini macho tu. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kumkamata Derrick Ngesa kama kuku bandani kama hivyo. Kwa hivyo walikuwa hawaamini kabisa kama kweli kabisa Ngesa alikuwa katika mikono yao siku ya leo. Nipatie bastora. Komando Idi Gogo alikuwa anazungumza vile. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Ni kweli kabisa alikabidhiwa bastora mkononi mwake na kisha kumwangalia Derrick Ngesa ambaye alikuwa chini tu amelala chali. Alikuwa hana fahamu kabisa kwa sasa. Mara baada ya kupewa bastora akaikoki, kumaanisha kwamba chemba zilikuwa zimefunguka. Kitendo cha kuvuta trigger risasi ingechomoka pale pale. Bastora akaelekezewa Bwana Ngesa ambaye alikuwa chini na tena ilikuwa kwenye saiti ya kichwa. Komando Idi Gogo hakutaka kabisa kupoteza muda. Alikuwa anataka risasi moja tu imuondoe kabisa Ngesa duniani. Na pembeni alikuwa amekaa Bwana Dastan Kioba pamoja na mkewe. Hofu nyingi ilikuwa imewatawala katika mioyo yao. Hawakuacha kumwomba Mungu atende miujiza ili kusudi Ngesa asiuawe. Lakini hata hivyo walikuwa wanaamini kabisa kwamba hakuwa na namna ya ukombozi isipokuwa mara baada tu ya Ngesa kuuawa, na wao pia wangefuata kufa. Jacqueline Mfinanga alikuwa analia tu muda wote mpaka machozi yalimkauka kabisa machoni.
Alikuwa anajua nini maana ya risasi kuingia katika kichwa cha Ngesa. Huo ndio ungekuwa ni mwisho wake kabisa. Kwa sasa alikuwa analia tu muda wote akiomba wasamehewe, lakini kelele zake zilikuwa ni sawa na chura kumzuia tembo kunywa maji. Lakini ghafla Komando Idi Gogo alipigwa na butwa la wazi mara baada ya kuvuta kilimi cha bastora ili kusudi amuue Ngesa, lakini sauti ya bastora kuashiria kwamba hakuna risasi ilimstua, na kisha alimgeukia mmoja kati ya wanajeshi waliokuwa na cheo cha MP, akamtandika kibao cha nguvu ambacho kilimfanya aende chini mzima mzima. Nitakuua sasa hivi, alikuwa anazungumza vile Komando Idi Gogo. Na kufuatia hapo kuna kitu ambacho alikuwa anawaza, ambacho aliamini kabisa kwamba kikimsaidia mbeleni. Ilikuwa ni kama alikuwa amebadilisha mawazo ya kutaka kumuua Ngesa, na sasa alikuwa anataka aendelee kuwa hai kwanza. Amri ikatoka dakika ile ile kwamba Ngesa ainuliwe na kisha kupakiwa ndani ya gari pamoja na Dastani na mkewe pia. Lakini kuna mtu mmoja simuoni hapa. Mzee Robert Ngesa alikuwa anazungumza vile walivyokuwa wanaelekea kwenye magari yao ili kusudi waanze safari. Ni nani mzee? Komando Gogo alikuwa anauliza vile swali na kusimama hapo hapo, na kisha walitazamana. Davina yuko wapi? Mbona simuoni? Alikuwa anauliza vile swali mzee Robert Ngesa. Davina ndo nani tena mzee? Alikuwa amekuja pamoja na Ngesa. Alikuwa anazungumza vile mzee Robert Ngesa. Kwa kujihami zaidi, jeshi likaamliwa wamsake Davina kwa udi na uvumba mpaka wampate. Lakini mpaka dakika 30 inapita hakukuwa na dalili yoyote ya Davina kuonekana. Hawakujua kabisa muda wote Davina alikuwa nyuma ya gogo kubwa lililokuwa chini na alikuwa amelala chali. Kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea Davina alikuwa anakiona vizuri kabisa, na alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba hiyo vita ingekuwa ni kali sana, na ndio maana alijificha katika eneo hilo mwanzo mpaka mwisho kabisa ili kusudi kusoma mazingira. Lakini wasiwasi mkubwa sana ulimuingia mara baada ya kuona wanajeshi wawili waliokwenda futi nyingi hewani walikuwa wanasogelea karibu na gogo ambalo alikuwa amejificha. Davina akajivuta taratibu na kisha kujibana vizuri pembezoni, na alikuwa ameshaelewa vizuri kabisa nini maana yake kama hawa wanajeshi magaidi wangemuona. Wakazidi kusogea sasa, na walikuwa mbele yake, kumaanisha kwamba wangegeuza shingo zao tu basi Davina angeonekana. Mara ghafla sauti nene na nzito kutoka upande wa pili iliwastua hawa wanajeshi. Waligeuka kushoto na kisha kumuona mwenzao alikuwa anawapungia mkono kama ishara ya kuwaambia tuondokeni. Hapo sasa hawakutaka kusimama tena, walianza kukimbia kwa hatua chache, jambo lililomfanya Davina ashushe pumzi ndefu za afueni. Akachomoka kidogo na kisha kuchungulia, ambapo aliona magari ya kijeshi alikuwa anageuza na kuingia barabarani. Hakutaka kuendelea kukaa pale pale. Kwa tahadhari kubwa alianza kuambaamba nyuma ya miti akijitupa chini na kuanza kutambaa kwa mtindo wa nyoka. Alitambaa mpaka karibia na gari la jeshi ambalo hilo lilikuwa linasumbua kuwaka. Vipi, umesheki terminal lakini? Dereva wa gari hili la jeshi aina ya Land Rover 110 alikuwa anamuuliza pale swali mwenzake mara baada ya kujaribu kuliwasha na kugoma. Hebu jaribu kupiga tena tuone. Alikuwa anazungumza pale mwenzake, na mwenzake alipiga kweli starter, lakini bado gari ikagoma kuwaka. Ilibidi sasa mmoja ashuke na kisha kufungua boneti la mbele. Hapo ndipo Davina alipopata mwanya wa kubiringika mpaka chini ya uvungu wa gari. Akatazama kwa makini kwa juu, akaona kulikuwa na sehemu ya kujishika, ingawa hakuwa na uhakika kabisa kama ingekuwa salama zaidi kwake. Alipoangalia kulia, aliona kulikuwa na buti kubwa la kijeshi na kamanda mwingine alikuwa anateremka ili kusudi kusaidia. Vipi tena, kuna kitu gani? Naona hakuna maji kwenye rejeta. Kuna dumu nyuma huko lina maji. Kachukue tuweke chap chap. Mazungumzo yao yote Davina alikuwa anayasikia vizuri kabisa akiwa chini ya uvungu wa gari. Jasho lilikuwa linamtoka kutokana na joto kali ambalo alikuwa analisikia. Akajikanza kisabuni mpaka walipomaliza kuweka maji kwenye rejeta na kisha kufunga boneti. Na alivyoangalia upande wa pili akaona kulikuwa na gari jingine la jeshi, na ilikuwa inaelekea kwamba hao walikuwa na wasubiria wenzao. Ingia tuondoke. Dereva alikuwa anazungumza vile kwa sababu kwa muda huo tayari gari lilikuwa limeshawashwa, boneti likafungwa vizuri na mmoja akazunguka katika upande wa kushoto Lakini jambo ambalo Davina lilimshtua ilikuwa ni mara baada ya kuona pochi ya wallet ilikuwa imedondoka. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kitendo cha huyo mwanajeshi kuinama ili kusudi aokote hiyo wallet, basi lazima tu Davina angeonekana, na huo ndio ungekuwa ni mwisho wake leo. MP huyo akainama kidogo ili kusudi kuokota wallet, lakini Mungu alikuwa katika upande wake Davina kwa sababu hakuonekana. Dereva alipiga gia na gari likaanza kuondoka. Alichokifanya mwanajeshi huyo mara baada ya kuokota wallet, akaanza kulikimbilia gari na kufungua mlango, akajitupa ndani kitaalamu na kufunga mlango. Na kwa sababu alikuwa na mafunzo ya kijeshi, basi kwake ilikuwa ni jambo la kawaida tu kama hivyo. Tukielekea tena upande wa pili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin alikuwa katika wakati mgumu sana mpaka sasa. Mambo mengi sana alikuwa anafikiria kichwani mwake. Hata kiti cha urais kilikuwa kinawaka moto, na alikuwa anajua nini maana yake kama siri nzito ambayo alikuwa nayo ingevuja na kuingia katika mikono ya watu hatari ama wananchi. Kutoroshwa kwa Brigadia Jenerali Karanja kulimfanya ahisi kujiua pale pale. Kwa sababu hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba siri inaweza kusambaa kwa kasi, na jinsi mambo yalivyokuwa na kwenda, ilikuwa ni lazima tu Mheshimiwa Rais auawe kifo kibaya cha mateso. Na kilichokuwa kinamchanganya zaidi ni kutokuwa hewani kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe. Huyo ndiye alikuwa anamtegemea, lakini sasa matokeo yake ni kwamba kwa sasa hakuwa hewani tena. Una taarifa zozote kuhusu Ramadhani Mpelembe? Rais Lesi Benjamin alikuwa anamuuliza vile swali mmoja kati ya wasaidizi wake siku hiyo ofisini. Hapana Mheshimiwa Rais, sina taarifa zozote. Alikuwa na nani? Sina uhakika kabisa Mheshimiwa Rais, kwa sababu tangu juzi sijamuona. Basi ukipata tu taarifa zake niambie mara moja. Sawa sawa. Sawa Mheshimiwa Rais. Wafanyakazi wa Ikulu walikuwa wanajua kabisa kwamba siku hiyo Mheshimiwa Rais hakuwa sawa hata kidogo, kwa sababu muda wote majasho yalikuwa yanamtoka tu na alikuwa anaonekana kama vile ni mtu mwenye wasiwasi mno. Hakutaka kufanya chochote kile zaidi ya kunyosha mpaka chumbani kwake, na huko rais alijitupa kitandani na huko alikuwa na suti yake vile vile. Mume wangu vipi tena, mbona unalala sasa hivi? Hilo lilikuwa ni swali kutoka kwa mke wake, na kwa muda huo mke wake alikuwa anajua kila kitu kwa 90%, ingawa hakuwa na uhakika kama ndilo jambo ambalo lilikuwa linamsumbua mumewe siku ya leo ama kulikuwa na jambo tofauti na hilo. Kwa sasa alikuwa anahitaji kudadisi zaidi. Nimechoka tu mke wangu. Unaumwa au? Hapana, nimechoka tu. Lakini mume wangu, nimekuambia kwamba nimechoka. Hebu niache nipumzike basi. Mheshimiwa Rais alikuwa anaropoka vile kwa nguvu na sauti yake ilikuwa imechanganyikana na ukali. Jambo hilo kusema ukweli kabisa lilimshtua sana mke wake. Hata hivyo hakutaka kabisa kukaa tena chumbani kusikiliza kero za mkewe. Rais alitembea mpaka sebuleni, akachukua chupa ya pombe aina ya whisky, akanywa kwa pupa na kutulia kwenye kochi. Hakukaa sana, mara simu yake ya mkononi ilianza kuita. Moyo wake ulipigwa na mshtuko mkubwa mno mara baada ya kuona hiyo namba iliyokuwa inampigia ilikuwa ni private number. Akajua kabisa kwamba ni lazima litakuwa ni jeshi la Brigadier Karanja ndio walikuwa wanampigia simu. Hakutaka kupuuza. Alipokea simu hiyo na kisha kuweka sikioni, na huku mapigo ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo kweli kweli. Lacey, sitaki kabisa kujitambulisha sana mimi ni nani. Kiufupi ni kwamba niko na Ngesa hapa pamoja na mkanda wa sauti yako ninao. Nitakupigia simu mara baada ya dakika 15 nikwambie ni kitu gani unatakiwa kufanya. Ilikuwa ni sauti kavu kabisa kutokea kwa Brigadier Karanja, na katika maneno yote ambayo alikuwa amezungumza hakuonyesha mzaha hata kidogo, jambo lililomfanya Mheshimiwa Rais Rais Benjamin ahisi kinyesi kilikuwa kinataka kumtoka. Na mbaya zaidi, mara baada ya Brigadier Karanja kuzungumza maneno hayo, alitoa kicheko cha dharau kubwa, ndipo alikata simu. Tukirejea tena upande wa pili, huku kwenye magari ya jeshi la Brigadier Karanja walitembea zaidi ya kilomita 40 usiku huo.
Davina aliyekuwa chini ya gari alikuwa anahisi kuchoka mno na mikono yake ilikuwa nauma. Joto la gari pia lilikuwa linamfanya ahisi kama alikuwa ameiva. Hata hivyo hakutaka kabisa kuachia gari, licha ya kwamba mara kadhaa alikuwa anataka kujitupa, lakini alikuwa anajiona kwamba awe na subira. Alivyoona kwamba gari ilikuwa nakata kona kuingia barabara ya vumbi, alishukuru sana kwa hilo, kwa sababu alikuwa anajua kivyovyote vile walikuwa wamekaribia kufika. Lakini kumbe haikuwa kama hivyo ambavyo alikuwa anafikiria. Walikuwa wanazidi kusonga mbele tu zaidi katikati ya msitu, na wakati mwingine alikuwa anapaliwa na vumbi na kukohoa. Na kilichokuwa kinamtia wasiwasi mwingi Davina hakujua kabisa ni wapi ambapo walikuwepo. Pembeni ya barabara kulikuwa na miti mingi kama pori, na mara chache walikuwa wanapishana na magari pamoja na pikipiki za kuhesabika. Alikuwa na uhakika kabisa kwamba wako nje ya jiji la Dar es Salaam. Dakika 30 baadaye gari ikasimama. Alipogeuza kichwa kwa mbele, aliona kulikuwa na magari mengine ya kijeshi ambayo haya walikuwa wameongozana nayo yalikuwa yamesimama pia. Mbele kulikuwa na geti kubwa lililokuwa na ukuta mrefu sana kwenda hewani, na nje kulikuwa na wanajeshi zaidi ya watano pamoja na mbwa wawili wakubwa ambao walikuwa na meno makali na muda wote ndimi zao zilikuwa nje tu. Walikuwa ni mbwa walioshiba mithili ya ndama ya ng'ombe. Gari moja likaanza kupita na kuingia ndani. Kelele za mbwa kubweka zilikuwa zinasikika mara baada ya gari la mwisho kupita, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kulikuwa kuna hatari, kwa sababu siku zote walikuwa naamini kwamba mbwa ndio mlinzi nambari moja kabisa. Mbwa walikuwa wanapiga kelele na huku alikuwa anatumia nguvu nyingi kutaka kulifuata gari la mwisho ambalo ndio Davina alikuwa amejificha uvunguni. Sasa kelele za mbwa zilikuwa zinazidi na walikuwa wanabweka, na huku walikuwa wanatingisha mikia yao wakiangalia gari. Wanajeshi wakawafungulia minyororo. Hapo ndipo sasa mbwa walichomoka kwa kasi mpaka uvunguni kwenye gari la mwisho na kisha kuanza kubweka, na huku walikuwa wanalifuata wakiangalia chini na kutingisha mikia yao. Bila kuchelewa, wanajeshi wawili waliokuwa na misuli walishika mitutu yao vizuri na kisha kuwafuata mbwa pale ambapo alikuwa anabwekea, wakiamuru gari lisimamishwe ili kusudi walikague. Walikuwa wana kila sababu ya kuamini kabisa kwamba ni kweli kulikuwa na hatari. Kwa sasa walijihami na kukoki mitutu yao vizuri. Chini ya uvungu wa gari ambapo mara ya kwanza Davina alikuwa amejificha ili kusudi wanajeshi au magaidi wasimuone, sasa hapakuwa salama tena kwake. Mbwa walikuwa wanabweka mno. Mbaya zaidi, Davina aliona mabuti ya wanajeshi walikuwa wanasogea pale ambapo alikuwepo, kumaanisha kwamba kama wangeinama chini mara moja tu, basi lazima tu angemuona, na huo ndio ungekuwa ni mwisho wake wa maisha, kwa sababu alikuwa anaelewa ni kwa kiasi gani alikuwa anasakwa mithili ya Osama bin Laden. Gari la kijeshi la nyuma lilivyosimama ili mlazimu Brigedia Karanja aamuru magari yote yasimamishwe. Kitendo cha mbwa kubweka mfululizo kiliwafanya wahisi huenda magari yao yalikuwa na mabomu. Kwa sasa kuingia nayo ndani kungesababisha hatari zaidi. Komando Idi Gogo wasiwasi ukaanza kumwingia. Akachomwa bastora na kisha kuishika vizuri mkononi, akateremka kutokea kwenye gari na kisha kukaa kando akiwatazama tu wanajeshi vile ambavyo alikuwa ameshika mitutu. Yeye hakulifuata gari ambalo mbwa walikuwa wanaonekana kubweka sana karibu yake. Pita kule. Mmoja kati ya wanajeshi alikuwa anazungumza vile kwa amri. Alikuwa anamaanisha kwamba waliweke gari kwanza katikati. Alichokifanya mmojawapo ilikuwa ni kuchukua kifaa maalum ambacho kilikuwa na kioo kikubwa na kisha kupitisha chini ili kusudi aone uvunguni kulikuwa na kitu gani. Lakini kabla kifaa hicho hakijafika uvunguni kilivutwa kwa nguvu. Pale pale sasa wanajeshi wakakoki silaha zao wakijua kwamba huko chini kulikuwa na mtu. Davina hakuwa na ujanja mwingine zaidi ya kubiringika na kutokea upande wa pili. Akajisalimisha tu kwa sababu alielewa kivyovyote vile asingeweza kabisa kuendelea kujificha mpaka mwisho. Davina. Dastani Kioba alipigwa na butwa la wazi kabisa mara baada ya kumwona Davina akiwa anatoka chini ya uvungu wa gari. Kitendo hicho kilimfanya adhani kwamba huenda yalikuwa ni mazingaombwe tu, lakini ukweli ni kwamba Davina tayari alikuwa ameshawekwa chini ya ulinzi. Alishuhudia vile ambavyo alikuwa anapigwa na kitako cha mtoto kichwani, akadondoka chali mpaka chini. Komando Idi Gogo alisogea karibu na kumkanyaga kifuani. Haukupaswa kabisa kuja mpaka huku. Komando Idi Gogo alikuwa anazungumza vile kisha kuchuchuma chini akiwa anamtazama tu Davina kwa ukaribu.
Na sasa unatakiwa kuwa mke wangu mimi. Na unafaa sana kwa Komando Idi Gogo hata hakumalizia kuzungumza sentensi ambayo alikuwa anataka azungumze, kwa sababu Davina alimtemea mate usoni pale pale. Davina alikuwa chini, ambapo kwa wakati huo alikuwa anakerwa mno na kitendo cha Komando Idi Gogo kumtomasa tomasa kifua chake. Kitendo hicho hakutaka kabisa kukifumbia macho, na ndio maana akamtemea mate Komando Idi Gogo bila hata kujali sehemu gani alikuwepo. Sura ya kinyama ikaanza kuonekana wazi kabisa usoni mwake Komando. Dharau ambazo zilikuwa zinaonyeshwa na Davina zilikuwa zinazidi kiwango chake. Komando aliwatazama wanajeshi ambao walikuwa wanamwangalia. Haikuwezekana kabisa hata kidogo mtu mzito kama yeye eti atemewe mate, na tena na mwanamke kama Davina, halafu ni mbele ya vijakazi wake kama hawa. Kwa sasa, ili kusudi kuonyesha yeye ni nani, akamvuta Davina kwa nguvu na kisha kuanza kumburuza kwenye michanga. Mara baada ya hapo akamnyanyua na kisha kumbeba juu juu, akambwaga chini kama gunia. Jambo hilo lilimfanya Davina ahisi maumivu makali sana mgongoni, lakini hakuishia hapo. Akamsogelea na kisha kumpiga teke la tumbo, akamnyanyua kwa mara nyingine tena, na safari hii mkono wake ulikuwa shingoni mwake. Komando Idi Gogo alikuwa ni mrefu, mwenye misuli na mkakamavu sana, na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa amemnyanyua Davina ilikuwa inaogopesha. Kwa kutumia mkono wake mmoja akamkaba shingoni na huku amemnyanyua juu juu. Miguu ya Davina ilikuwa inaning'inia tu chini kama nyama buchani. Shingo yake Davina ilikuwa inauma kwa kiasi cha kutosha. Alipojaribu kujinasua alikuwa anashindwa, kwa sababu mkono wa Komando Idi Gogo ulikuwa umebana vilivyo koo lake la hewa. Pumzi sasa zilikuwa zinamwishia taratibu. Akajaribu kurusharusha miguu yake ili kusudi ajinasue, lakini ilikuwa ni kazi bure kabisa. Alichofanya Komando Idi Gogo ilikuwa ni kumrusha juu ya gari, na kichwa cha Davina kikajipiga juu ya boneti la gari na kudondoka chini kama mzigo. Akatoa maagizo kwamba akafungiwe kama wenzake. Jambo hilo likafanyika mara moja. Ni kweli kabisa, Davina akaingizwa ndani ya gari na safari ikaendelea mpaka walipofika nje ya jumba kubwa, na wote waliteremka. Nje kulikuwa na magari mengi ya kijeshi na vifaru vitatu vya kivita pia. Ni lazima tu Rais Lesi Benjamin afe, lakini analindwa sana, unajua hilo Komando eh? Hilo niachie mimi mkuu. Ana masaa machache sana kuendelea kuvuta pumzi. Kwa sasa tutaanzia wapi Komando? Swali hilo alikuwa anauliza Brigadia Karanje, likamfanya Komando Idi Gogo asimame na kumtizama. Wakawa sasa wanatazamana. Akamshika bega na kisha kumpiga bega kwa ishara ya kumtoa wasiwasi. Usijali kabisa Brigadia Karanje, nakwambia ukweli kabisa kwamba lazima Rais Lesi afe masaa machache tu yajayo. Amini kile ambacho nakueleza hapa. Maneno hayo tu ambayo Komando Idi Gogo alikuwa anazungumza yalitosha kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anazungumza alikuwa anamaanisha kweli. Wote waliingia ndani na kisha kupitiliza mpaka sebuleni. Hali ya ubaridi ilifanya kumbukumbu zake zianze kurejea taratibu. Bwana Ngesa bado hakuwa amefumbua macho, lakini mara ya mwisho alikumbuka vizuri kabisa kwamba alikuwa katika mapambano makali sana. Alivyotaka kujigeuza alishindwa kwa sababu shingo ilikuwa na muuma sana, hata kichwa kilikuwa na kizito mithili ya ndoo iliyokuwa na zege. Alivyofumbua macho yake aligundua kwamba yuko sakafuni, alikuwa amefungwa kamba miguuni na mikononi, alikuwa uchi wa mnyama pia, na mbele yake kulikuwa na wanajeshi wawili warefu waliokuwa na miili ya mazoezi na vifuani walikuwa wamejazia. Alivyochunguza chumba hicho aligundua kwamba kulikuwa na madirisha mawili, mlango ulikuwa kushoto. Maswali ambayo kwa sasa alikuwa anajiuliza Derrick Ngesa ni kwamba Dastan Kioba yuko wapi, pamoja na mpenzi wake Jacqueline Mfinanga yuko wapi? Hisia mbaya zikaanza kujijenga kichwani mwake Bwana Ngesa kwamba wako katika hatari kubwa zaidi. Nina kiu. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa makusudi kabisa ili kusudi kutingisha kiberiti aone njiti zilikuwemo ama vipi. Matokeo yake wanajeshi wale walimtizama tu bila kumjibu chochote. Nasema kwamba nina kiu jamani, naombeni maji ya kunywa. Kwa hivyo naomba nitulize japo kiu changu.
Alikuwa anarudia tena kuzungumza vile Derrick Ngesa, lakini hakuna mtu yoyote aliyemjibu isipokuwa mmoja wapo tu ambaye alisimama na kisha kuweka mtoto pembeni, akamtizama Ngesa ambaye alikuwa chini. Alifungua zipo na kisha kuanza kumkojolea mdomoni, jambo ambalo lilimfanya Ngesa ageuze shingo yake, na mwanajeshi huyo naye akasogea kwa nyuma na kuzidi kumkojolea zaidi. Alipomaliza kukojoa alifunga zipu. Bila shaka kiu imekata, si ndio? Jamaa huyo alikuwa anauliza vile swali kwa sauti iliyojaa unyama wa hali ya juu kabisa, na tena ilikuwa ni sauti ya dharau. Ngesa hakujibu kitu. Alichokifanya ilikuwa ni kujaribu kujisugua pale chini ili kusudi afute mikojo ambayo ilikuwa mdomoni. Hata hivyo alishindwa kabisa, kwa sababu jamaa huyo alimfuata na kisha kumgeuza. Una masaa machache sana kuendelea kuishi, mshenzi wewe. Ni kwa nini sasa usiniue sasa hivi mpaka tuendelee kusubiria hayo masaa? Kwa sababu tunataka kukupatia muda vizuri wa kuzungumza na Mungu wako, utubu dhambi zako zote ambazo ulifanya. Sisi ni watu wema sana, tunataka ukifa uwe msafi kabisa, hauna dhambi. Alikuwa anazungumza vile huyu bwana jeshi. Hapo sasa bwana Ngesa alitulia. Alianza kufikiria jinsi kifo chake cha mateso kitakavyokuwa, na alikuwa anajua kabisa kwamba asingeweza kutoka salama tena, na tayari alikuwa ameshakata tamaa ya kuendelea kuishi. Akainamisha kichwa chake chini na kisha kufumba macho. Lakini pia katika upande wake Davina, muda huu kichwa chake kilikuwa chini na miguu ilikuwa juu. Hivyo ndivyo wanajeshi walikuwa wamemweka. Miguu yake kwa juu ilikuwa imefungwa vizuri kabisa, kamba ilipitishwa juu ya chuma, mikono yake ilikanzwa vizuri na kamba ya katani. Hakuwa na ujanja tena Davina. Alibaki alikuwa ananing'inia tu hewani na alikuwa anahisi kizunguzungu kikali. Na kwa hakika kabisa alikuwa katika mateso makali mno. Juu alikuwa amebakia na sidiri ya peke yake, na huku chini alikuwa amevaa suruali ya jinsi. Mara baada ya dakika 5 kupita akasikia hatua za mtu zilikuwa zinakuja. Akatulia na kisha kutazama mlangoni. Mlango ulivyofunguliwa akamwona Brigadier Karanja alikuwa anaingia. Ilikuwa ni tabu sana kwake kumtazama vizuri huyo mtu ambaye alikuwa anaingia, kwa sababu alikuwa amefungwa chini juu, juu chini. Karibu sana kuzimu Davina. Brigadier Karanja alikuwa anazungumza vile na kumtizama Davina na kisha alitoka nje, ambapo huko alimfuata Komando Idi Gogo akiwa anahitaji kujua mchakato mzima unaendelea vipi. Ni kama nilivyokuambia tu mwanzo Brigadier Karanja kwamba Rais Benjamin lazima afe, na hapa ndio wanazidi kufanya mawasiliano ya jinsi mpango utakavyokuwa. Lakini kabla ya kufanya hayo yote nilikuwa nataka aibike sana. Nina mkanda wake upo Mtwara kule, una sauti yake ambayo alikuwa anazungumza na maharamia kutoka nchi za Ulaya huko. Ni lazima niusambaze ili kusudi kila mtu ajue rais ni mtu wa namna gani. Anaonani huo mkanda kwa ni Brigadier? Mzee Marosha ndio anao. Ni nani Mzee Marosha? Naweza kusema kwamba ni babu yangu. Kwa sasa unautaka lini? Nautaka hata leo. Basi waletwe haraka. Nataka kuzungumza na Waziri Okama. Waziri Okama? Ndio. Una uhakika kwamba atakupatia ushirikiano kweli? Niachie mimi kuhusu hilo. Huyo huyo atatusaidia pia kutega mabomu katika ndege ya Mheshimiwa Rais. Shughulikia kwanza hilo, mkanda ufike leo leo. Sawa. Alafu sasa hawa watu tutawafanya kitu gani? Akina nani? Hawa Ngesa pamoja na wenzake. Alikuwa anauliza vile swali Brigadier Karanja. Komando Idi Gogo mara baada ya kusikia swali hilo akatabasamu na kisha kuwasha sigara. Alipuliza fundo moja la moshi hewani na kisha kutazama mkono wa Brigadier Karanja ambao haukuwa na vidole. Watakufa kifo kibaya mno. Alikuwa anazungumza vile Komando Idi Gogo na mazungumzo yao yaliishia hapo. Tukielekea upande wa pili, kulikuwa na mlio wa sauti, na ilikuwa ni mashine ambayo ilikuwa inatoa sauti mithili ya bomu la kutegeshwa, na hiyo ilikuwa inamaanisha mapigo ya moyo bado yalikuwa na dunda na uhai ulikuwepo pia.
Juu ya kitanda alikuwa amelala bidada Jennifer. Hali yake kusema kweli kabisa ilikuwa ni mbaya mno ndani ya wodi la wagonjwa mahututi. Madaktari walijitahidi mno kupambania uhai wake. Walipofikia walijipongeza sana kwa sababu alikuwa amefanikiwa kutoa risasi 3 katika mbavu za Jennifer na 2 walifanikiwa kuzitoa katika tumbo lake pia. Kusema kweli kabisa ulikuwa ni muujiza ambao kila daktari aliyepewa mkasa huo aliisha kushangaa tu. Hata hivyo, kutokana na cheo chake serikalini na kwa jinsi mambo ya kiintelijensia yalivyokuwa, ilikuwa na lazimika Jennifer apewe ulinzi mkali kabisa. Siku hiyo msafara wa magari ulifika mpaka hospitalini hapo. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua ni nani ambaye alikuwa anafika hapo mpaka waziri wa ulinzi na usalama Mheshimiwa Frank Okama aliposhuka kwenye gari. Manesi pamoja na madaktari walipiga na vikumbo, akatoa salamu za hapa na pale na kunyosha mpaka kule alikolazwa Jennifer. Vipi, anaendeleaje? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutokea kwake Mheshimiwa Frank Okama, waziri wa ulinzi na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa tunaweza kusema kwamba anaendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Waziri, lakini mfumo wa upumuaji ndio una shida kidogo. Risasi inaonyesha ilichimba sana katika mapafu, na ndio maana bado anatumia mashine kwa ajili ya kumsaidia kupumua. Lakini atapona, si ndio? Ndio Mheshimiwa Rais. Alikuwa anajibu vile huyu daktari. Daktari ilibidi aondoke na kumwacha Mheshimiwa Waziri ndani, ambaye alikuwa anaendelea kumtazama tu Jennifer ambaye mpaka sasa alikuwa haelewi lolote. Mashine zilikuwa zinapiga kelele tu, na kilichomstua Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni simu ambayo ilikuwa inaita muda ule. Alivyotoa ili kusudi kujua ni nani ambaye alikuwa anampigia, aliona kwamba ilikuwa ni namba ngeni. Akaipokea pale pale na kisha kuweka sikioni. Halo Kama, unazungumza na Komando Idi Gogo hapa. Najua vizuri kabisa kwamba mke wako yuko Nairobi katika hospitali ya Mtakatifu Teresia na anasubiria kujifungua. Kwa hivyo kama unataka mke wako ajifungue salama, fuata kila kitu ambacho nitakwambia kuanzia sasa. Vinginevyo unaweza kupoteza watu wote wawili, kuanzia mke wako mjamzito pamoja na mtoto aliyetarajiwa kuzaliwa pia. Ilikuwa ni sauti ambayo alikuwa anasikia kutoka upande wa pili Mheshimiwa Waziri. Waziri alikuwa anahisi kuishiwa nguvu za miguu yake na jasho jembamba lilikuwa linaanza kumtoka pia. Kusema kweli kabisa, huo ulikuwa ni mkwara wa kutisha mno. Unanijua vizuri mimi ni nani? Alikuwa anauliza vile swali Waziri Okama. Basi wacha tuone kile ambacho nitamfanyia mke wako Josephine. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Komando Idi Gogo upande wa pili wa simu. Swala la mke wake kutajwa mpaka jina lake na mpaka hospitali ambayo alikuwepo kwa ajili ya kujifungua lilimwogopesha kweli kweli Mheshimiwa Waziri. Akajua kabisa kwamba ni kweli huyu mtu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa serious. Ni kitu gani ambacho nahitaji? Nataka ukatege bomu katika ndege ya Mheshimiwa Rais. Na unajua kabisa kwamba hilo basi sawa. Kama haliwezekani wacha tuone. Halo, subiri kwanza. Na kusikiliza waziri. Alikuwa anazungumza vile Komando Idi Gogo kwa jeuri mno kutoka upande wa pili wa simu. Hofu iliyomtanda Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni kubwa mno, na hakuwa na jinsi zaidi ya kukubali tu kufanya kila kitu ambacho alikuwa anaelekezwa, kwa sababu kwa muda huo mke wake pamoja na familia yake lilikuwa ndio jambo la kwanza kabisa kwake katika maisha yake. Na mbaya zaidi, alikuwa ameambiwa kabisa kwamba Ngesa wapo naye, kwa hivyo muda wowote atatumiwa kichwa cha huyo mtu msumbufu. Unasema kwamba Ngesa mpo naye wapi? Waziri alikuwa anauliza vile swali. Tuko naye mbali sana Mheshimiwa Waziri, nje kabisa ya mji, kwenye kambi yetu karibu na Mlandizi huko. Na mnataka kazi yenu niifanye lini? Hata leo Mheshimiwa Waziri. Itakuwa vizuri sana. Alikuwa anazungumza vile Komando Idi Gogo kutoka upande wa pili wa simu. Waziri Okama alikuwa katika presha kubwa mno. Alikuwa anapata kitete cha kujibu kwamba atafanya hiyo kazi ama vipi. Kwa sababu kusema ukweli kabisa, kazi ya kuteka bomu katika ndege ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kazi mno. Kwa sasa alianza kutafakari mambo mengi sana kichwani.
Yaani kweli kabisa nimuue Mheshimiwa Rais Benjamin? Na nisipofanya kama hivyo wataua familia yangu yote. E Mungu wangu. Alikuwa anawaza vile tu Mheshimiwa Waziri Okama. Mpaka hapo hakuwa na chaguo nyingine zaidi ya kuchukua simu yake na kisha kumpigia mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Madebe, akamwambia kila kitu ambavyo kilikuwa kinatakiwa kwenda. Basi tuonane leo majira saa 2 jioni nyumbani kwangu Mheshimiwa Waziri. Alikuwa anajibu vile huyo Madebe kutoka upande wa pili wa simu. Waziri Okama alikata simu na kisha kutoka nje ya hospitali bila kujua kipindi anazungumza hayo yote. Jennifer tayari alikuwa amerudiwa na fahamu zake na alikuwa anasikiliza kila kitu ambacho Mheshimiwa Waziri alikuwa anazungumza kwenye simu. Jennifer alianza kufumbua macho yake taratibu, na huku alikuwa anamtazama Waziri Okama vile ambavyo alikuwa anapotelea kwenye kona ya hospitali. Alipotaka kunyanyua mkono wake pale kitandani, alihisi maumivu makali sana katika sehemu zake za mbavu. Lakini kila kitu ambacho Mheshimiwa Waziri alikuwa anazungumza kwenye simu, Jennifer alikuwa amekisikia vizuri kabisa. Ni wazi kabisa kwamba maisha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin yalikuwa hatarini sana kwa sasa. Tukielekea tena upande wa pili kule kwa kina Derrick Ngesa ambako alikuwa amefungiwa. Kusema ukweli kabisa, huko kulikuwa na zaidi ya mateso. Komando Idi Gogo alikuwa amepania mno. Ngesa alifungwa kwenye senyenge za kuchoma ambazo nyuma yake kulikuwa na vichuma ambavyo vilikuwa vimechongoka. Alikuwa amefungwa mikono huku na kule kama Yesu msalabani. Alikuwa hana nguo hata moja. Mbele yake kulikuwa na meza kubwa na juu kulikuwa na vifaa vya kutisha kama vile visu, misumari pamoja na mapanga. Hata hivyo, kilichomtisha zaidi Ngesa kilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinafanana kabisa na manati. Muonekano wake ulikuwa ni kama chuma, lakini pia kulikuwa na nyaya ndefu iliyofika mpaka kwenye mashine ndogo mithili ya jenereta. Katika mafunzo yake yote ya kijasusi, Bwana Ngesa alikuwa anajua kabisa kwamba ni aina gani ya mateso angeenda kukumbana nayo. Alikuwa anaogopa sana Ngesa, na alikuwa anajua kabisa kwamba mateso ambayo atapata hapa yatakuwa ni mazito mno. Alikata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi. Mbele yake alikuwa amesimama Komando Idi Gogo na kushoto alikuwa amesimama Brigadia Jenerali Karanje. Nisingependa kabisa kukuua ghafla Bwana Ngesa. Nataka ufe taratibu hapo hapo, huku mimi nikiwa nakushuhudia. Komando Idi Gogo alikuwa anazungumza vile kwa jeuri, na huku alikuwa anachukua bastora na kuikoki. Mara baada ya kuikoki, alifyatua risasi ambayo ilikwenda kupunywa punywa sikio lake Bwana Ngesa, jambo lililomfanya hofu izidi kumtanda zaidi. Licha ya kujua aina hiyo ya kitisho, lakini alikuwa anajua wazi kabisa kwamba alikuwa na masaa machache ya kuendelea kuishi. Kifo kilikuwa mbele yake, alikuwa anajua kabisa hilo Bwana Derrick Ngesa. Na kama ningekuwa nataka kukumaliza kwa risasi moja tu, basi nisingeshindwa kabisa kufanya kama hivyo. Lakini nataka kifo chako ukione kabisa na ukisikilizie taratibu kabisa mpaka unakufa. Alikuwa anazungumza mbele zaidi Komando Idi Gogo. Mara baada ya kuzungumza hivyo, alichukua vyuma viwili ambavyo vilikuwa juu ya meza, akavigusisha na kisha kutoa cheche. Akamtizama mwanajeshi mmoja na kisha kumpatia ishara. Kilichofuata hapo ilikuwa ni Ngesa kumwagiwa maji katika mwili mzima. Hapo hapo sasa Komando Idi Gogo akasogea na kisha kuvigusanisha vichuma hivyo katika mwili wake Bwana Ngesa. Kimoja aligusisha kichwani na kingine aligusisha kifuani. Kilichotokea hapo ilikuwa ni shoti kubwa sana ambayo ilipenya katika mwili wake Bwana Ngesa na kumtetemesha. Maumivu aliyohisi yalimfanya apige kelele mno, lakini hilo halikusaidia kabisa. Waliendelea kumpiga shoti katika mwili wake na hatimaye mwili wote walikufa ganzi. Maumivu aliyokuwa anasikia kichwani alikuwa anazidi kiasi kwamba alihisi kichwa kilikuwa kinataka kubasti. Hata hivyo aliomba sana Mungu amchukue dakika ile ile kuliko kuendelea kupata mateso makali kama haya yaliyopitiliza. Zoezi hilo likazidi kuendelea tu mpaka alipopoteza fahamu akiwa pale pale kwenye senyenge. Mateso ambayo Ngesa alikuwa ameyapata hapa, kusema ukweli, yalikuwa yanashindwa kabisa kumithirika. Akiamka tu zoezi liendelee.
Kauli hiyo ilitoka kwa Komando Idi Gogo, na huku alikuwa anachukua simu yake ili kusudi ampigie Waziri Okama. Alikuwa anahitaji kujua mpango mzima ulikuwa umefikia wapi, kama ambavyo alikuwa amempatia maagizo dakika chache zilizopita. Okama, vipi, umefikia wapi? Kazi inakwenda vizuri kabisa. Alafu tafadhali sana naomba usinipigie pigie simu kila wakati. Unanikera sana kwa hilo. Mimi najua kile ambacho natakiwa kufanya. Sawa sawa. Waziri Okama alikuwa anazungumza vile, ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa anachukizwa na simu za Idi Gogo kila wakati, akiwa anampiga mikwara na kuitishia familia yake. Hata hivyo, waziri hakuwa na ujanja kabisa, kwa sababu kwenda kinyume na maagizo ambayo alikuwa amepewa kulikuwa kuna maanisha kwamba familia yake yote itaingia katika matatizo. Na sasa alikuwa ndani ya ndege ya Mheshimiwa Rais Benjamin, na mkononi mwake Waziri Okama alikuwa ameshikilia begi dogo ambalo ndani yake kulikuwa na bomu. Okama alisita kwanza kulitegesha bomu katika ndege ya Mheshimiwa Rais. Kuna kitu ambacho alianza kuhisi. Pale pale alichukua simu yake na kisha kupiga moja kwa moja nchini Kenya katika hospitali ambayo alikuwa amelazwa mke wake, hospitali ya Mtakatifu Teresia. Alikuwa anahitaji kujua kama kweli Komando Idi Gogo kile ambacho alikuwa anazungumza kilikuwa ni cha kweli ama alikuwa anamtingisha tu akili. Lakini alichokisikia kilimuogopesha sana. Ni kweli kabisa mume wangu, kuna watu wawili wamekuja hapa wanasema kwamba wewe ndio umewatuma. Mke wake alikuwa anazungumza vile kwenye simu. Hakuwa na wasiwasi kabisa mwanamke huyu, kwa sababu hakuwa anajua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Sawa basi, naomba nizungumze na mmoja kati ya hao watu. Alikuwa anazungumza vile mheshimiwa waziri. Na ghafla kukawa kimya kwa sekunde chache, na kisha sauti ikasikika kutoka upande wa pili. Fuata kile ambacho tumekuambia mheshimiwa waziri. Vinginevyo unajua vizuri kabisa kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Sawa, nimekuelewa. Tunashukuru sana kwa kuelewa. Kuwa makini sana kwa kila kitu ambacho nafanya. Na ukikosea hatua moja tu, tutakuja na kichwa cha mkeo. Mwanaume mmoja mrefu aliyekuwa ameshiba mwili wake ndio alikuwa anazungumza hivyo na simu pembeni karibu na mlango. Na kando yake kulikuwa na kitanda ambacho mke wa Waziri Okama alikuwa amelala juu yake. Alivyokata simu hiyo akamsogelea karibu. Mume wako ni mtu mkarimu sana. Mume wako ni mtu mkarimu sana shemeji. Na anakupenda sana mpaka ametutuma sisi tuje kukulinda. Naamini kabisa kwamba utajifungua salama shemeji. Jamaa huyu alikuwa anazungumza vile ili kusudi kumtoa wasiwasi mke wa Waziri Okama. Lakini kumbe walikuwa na lengo lao lingine kabisa tofauti na hivi ambavyo walikuwa wanazungumza. Tukielekea tena upande wa pili kule ambako Derrick Ngesa alikuwa amezimia mara baada ya mateso makali, na hatimaye Komando Idi Gogo kusema kwamba Derrick akizinduka basi mateso yaendelee. Huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Naona sasa umezinduka eh? Basi zoezi letu liendelee kama kawaida. Sauti hiyo aliyoisikia Ngesa ilikuwa ni kama vile inajirudia rudia. Masikio yake yalikuwa ni kama yameziba. Kipigo na mateso vilikuwa ni sehemu ya maisha yake sasa, na wakati huo alikuwa anasubiria tu kifo na wala sio kitu kingine. Ni uweni tu sasa. Mnangoja kitu gani? Kufa utakufa tu bwana Ngesa. Lakini utachelewa kidogo tu, usiwe na haraka sana ya kufa. Tutakuwa taratibu kabisa. Yaani wajanja wanasema ado ado. Kamanda wa jeshi ambaye alikuwa amesimama kando ya Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa nyodo, na huku alikuwa anavuta sigara yake. Mkononi alikuwa ameshikilia mtutu wa bunduki ambao ulikuwa na mkanda aliovaa begani. Alikuwa na majigambo makubwa mno, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba hapo ambapo Ngesa alikuwepo alikuwa hana njia yoyote ya kujinasua. Kwa sasa ni saa ngapi nitakufa? Huenda itakuwa ni baadaye ama hata kesho asubuhi. Kwani unataka kufa eh? Ndio. Ngesa alikuwa anajibu vile.
Katika upande wake mwingine, Bwana Ngesa alikuwa anajaribu kununua muda tu kwa kuzungumza na kudadisi zaidi, na huku mara kadhaa alikuwa anatumia jicho pembe kuangalia huku na kule kama kungekuwa na kitu ambacho kingekuwa msaada kwake na kujikomboa. Umbali wa mita kama 5 aliona kulikuwa na kamba ya katani pamoja na kisu juu ya meza. Alivyopiga hesabu za haraka haraka zikamkatalia kabisa. Nyuma kulikuwa na waya uliokuwa na shoti ya umeme ambao ulikuwa umeunganishwa na umeme, na kwa hakika kabisa alikuwa katika wakati mgumu mno. Katikati ya kuumiza kichwa chake akiwaza afanye kitu gani, mara ghafla Komando Idi Gogo akatokezea, na huku alikuwa na tabasamu murwa kabisa usoni. Tunahesabia masaa 6 kuanzia sasa ili kusudi rais auawe. Vipi, umefanikiwa? Tayari bomu liko kwenye ndege yake. Alikuwa anazungumza vile Komando Idi Gogo. Mazungumzo hayo yalimfikia vizuri kabisa Ngesa pale ambapo alikuwepo, na alisikitika sana kwa sababu sura ya Komando Idi Gogo ilikuwa ni sura ya kinyama sana, na kila kitu ambacho alikuwa anazungumza alikuwa anamaanisha kweli. Pale pale sasa akamgeukia Ngesa na kisha kumsogelea. Bwana Ngesa, kifo chako lazima kiandikwe katika vitabu vya kihistoria hapa nchini Tanzania, na hiyo itakuwa ni mara baada ya rais wako kufa pia. Ni kwa nini sasa usiniue sasa hivi mpaka umsubirie mheshimiwa rais afe? Unafikiri kwamba hiyo itabadilisha kitu gani? Kabla hujafa Bwana Ngesa, nataka ushuhudie kifo chake mheshimiwa rais, na ndio maana rais atatangulia na kisha wewe ndio utafuata. Alikuwa anazungumza vile Komando Idi Gogo. Hapo sasa Bwana Ngesa alimeza mate kwa tabu sana kinywani. Hofu ilikuwa imemtanda wazi kabisa, na alikuwa anajua vizuri kabisa nini maana ya kauli kama hiyo. Ni kwamba mateso makali kabla ya kifo chake ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kimebakia. Lakini huku katika upande wa Davina, lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa mlinzi kutoka nje na kupokea simu, akimwacha Davina peke yake ndani ya chumba hicho, na alikuwa kichwa chini miguu juu. Alichofanya Davina ilikuwa ni kunyanyua kichwa chake kwa nguvu, mikono yake ilikuwa imegusa miguu kwa nguvu na kisha kujitutumua na kuanza kufungua kamba. Alihisi mgongo wake ulikuwa na muuma sana, lakini sasa hakuwa na jinsi zaidi ya kujikaza na kuendelea tu kufungua kamba mpaka kamba za miguu zilipoanza kulegea. Hapo sasa Davina alitulia kidogo na kurudi vile vile mara baada ya kusikia mlinzi alikuwa anarudi. Yes, mpenzi wangu, kesho mapema tunakuja, wala usijali. Usijali kabisa kuhusu mke wangu bwana. Kwanza hajui kitu, yeye kitandani kama gogo tu. Ndiyo mpenzi wangu, usijali kabisa. Mazungumzo hayo ambayo alikuwa anayafanya mlinzi akiwa na simu sikioni, kwa haraka haraka Davina akajua kwamba tayari alikuwa amekolea na alikuwa anazungumza na hawara wake kwenye simu. Alichokifanya huyu mlinzi na kumtazama Davina kwa namna ya kuhakikisha kwamba yupo, na kisha akatoka tena nje. Jambo hilo kwa Davina lilikuwa ni kama nafasi ya kipekee kabisa, kwa sababu pale pale akitumia meno yake alianza kung'ata kamba za mikononi. Zilivyoachia akarudi tena juu na kisha kufungua kamba, na huku alikuwa makini sana, na hata milango yake ya fahamu yote kama vile masikio na macho ilikuwa makini mno kusikia ama kuona kama kuna hatari ambayo ilikuwa inakuja. Mara baada ya kamba kulegea, akajidodosha chini kwa mtindo wa paka bila kutoa kishindo. Akanyata taratibu mpaka mlangoni, ambapo hapo akamsikia mlinzi alikuwa anaaga kwenye simu. Davina akajiandaa. Kitendo cha mlinzi kujitokeza, alipigwa ngumi kavu ya shingo, na alivyotaka kujigusa tena akawa ameshachelewa, kwa sababu alipokea kifuti cha tumbo na ambakati ya kidevu, ambayo hiyo ilimfanya adondoke chini kama mlevi. Mtutu ukaenda pembeni. Davina akamsogelea, lakini akachotwa na mtama. Hata hivyo, Davina alikuwa ni mtundu na mwepesi katika michezo kama hiyo ya mapigano, kwa sababu alijibetua kwa nyuma na kisha kusimama wima, ambapo aliona ngumi ilikuwa inakuja, akainama kidogo na ngumi ikapita hewani. Akiwa ameinama hakutaka kabisa kumwacha salama huyu mwanajeshi ambaye hakuwa saizi yake, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kiuwezo bado alikuwa ni mdogo. Akamchapa na pigo la judo katikati ya mbavu zake, jambo lililomfanya mwanajeshi huyu ashindwe kabisa kuhema. Alikuwa ni kama vile amepigwa shoti ya umeme. Davina hakutaka kabisa kumruhusu mwanajeshi aombe maji.
Pale pale akamtandika na pigo moja la karate shingoni, akajizungusha na kisha kumshika shingo. Hakutaka kabisa kupoteza muda, akavunja kabisa shingo yake pale pale. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka Davina, kwa sababu kazi aliyokuwa amefanya hapa ilikuwa ni kazi nzito mno, na isitoshe alikuwa ametoka katika mateso makali. Alichofanya ilikuwa ni kubeba mtutu uliokuwa chini, akaukagua kama ulikuwa na risasi na kisha kuushika vizuri, tayari kwa ajili ya kwenda kufanya ukombozi. Ndani ya jumba hilo kulikuwa na giza totoro, jambo lililomfanya Davina asiweze kuona mbele vizuri. Hata hivyo, kilichomchanganya ni kwamba hakuwa amekariri njia, na kilichomfanya arudi alipotoka ilikuwa ni mara baada ya kusikia sauti za watu kwenye korido zilikuwa zinazungumza. Mmoja kati ya wanajeshi alianza kumuita mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Kipumbu, akiwa karibu na mlango kabisa. Ilikuwa inaelekea kwamba walikuwa wanamuita mwenzao ambaye sasa alikuwa chini amekufa, na Davina alikuwa anajua nini maana yake kama hao wanajeshi wawili wangeona maiti ya mwenzao. Akawa tayari kwa lolote lile, na ndio maana akaweka mtoto vizuri. Kabla wanajeshi hawajafika mlangoni, redi ya upepo ikawastua. Wakasikika walikuwa wanazungumza kitu, na kisha waligeuza kwa haraka kurejea kule ambako walikuwa wametoka. Jambo hilo sasa likamfanya Davina atoke kabla mambo hayajaharibika. Mbele yake kulikuwa na kona na korido ndefu iliyokuwa na kuta pana. Kulikuwa na milango mingi pia, na kila pale ambapo alikuwa anajaribu kufungua ilikuwa imefungwa. Akasonga mbele na kujikuta alikuwa ametokezea sebuleni kwenye masofa na TV. Hakukuwa na kitu cha maana zaidi ya kuchungulia dirishani, ambapo aliona kulikuwa na magari ya jeshi na kando kulikuwa na kijumba kidogo ambacho nje kulikuwa na wanajeshi wamesimama walikuwa wameshikilia mitutu. Hapo sasa Davina alikumbuka kwamba ndipo Ngesa alikuwa amewekwa. Alichofanya ilikuwa ni kutuliza akili yake na kuangalia usalama. Akarudi kwenye korido na kisha kufungua mlango wa nje. Hapo alikuwa makini na mtutu alikuwa ameutanguliza mbele. Alipoona kulikuwa na utulivu, akanyata na kuvuka upande wa pili kwa staili ya kujificha kwenye magari mpaka alipotokea kwenye nyumba ya pili. Akachungulia dirishani na kuogopa mara baada ya kumuona Ngesa alikuwa hana nguo hata moja. Hasira zilimpanda sana Davina. Alikuwa anatamani kuvamia pale, lakini sasa alijiona kwamba kama ataenda pupa inaweza kuwa hatari zaidi kwake. Alichokifanya ilikuwa ni kuzunguka kwa nyuma na kusimama nyuma ya tenki la maji. Hapo alitafakari, lakini kabla ya kufanya lolote akamwona mwanajeshi mrefu na mweusi alikuwa na mtutu mkononi. Alichofanya Davina ilikuwa ni kuzunguka kwa nyuma, akampiga na kitako cha mtutu kwenye utosi mwanajeshi mmoja ambaye sasa alishtuka na tukio hilo. Alipotaka kujibu ikawa ni kama Davina alikuwa amestukia hila yake. Akakanyaga ukuta na kisha kujibetua samba soti moja ambalo hili teke lake lilimfikia kifuani mwanajeshi, akadondoka chini kizembe na kuchomoa kisu kirefu. Bila kuchelewa akarusha kisu kwa kasi, ilikuwa ni kidogo tu kimfikia Davina shingoni, na kama asingekuwa ni mwepesi kama ngedele, basi kisu kingekwenda kumtoboa kabisa na kumuua. Hakutaka kuchelewa, akamrukia shingo na kumkaba. Jamaa huyo mwanajeshi ilikuwa inaonekana bado alikuwa na nguvu. Alimnyanyua Davina juu juu kama karatasi, jambo ambalo lingekuwa ni hatari sana kwa Davina kama angezembea. Akampiga pigo moja la judo katikati ya utosi. Akawa sasa ana uhakika kwamba sehemu ambayo alikuwa amempiga ilikuwa ni mbaya sana. Davina hakuwa amebahatisha kabisa, alikuwa amepiga sehemu yenyewe, kwa sababu huyo mwanajeshi aliyekuwa na nguvu nyingi alianza kudondoka chini taratibu, na pale pale Davina akamwahi shingoni na kisha kumkaba kwa nguvu, akaivunja kabisa shingo yake. Kuanzia hapo sasa Davina alianza kuhema kwa pupa na kukaa chini kwa uchovu. Hata hivyo, alivyokumbuka alikuwa na safari ndefu, alisimama na kisha kuchomoa kisu ambacho kiligota kwenye tenki la maji, akakichomeka kwenye kiatu, akabeba mtoto wa bunduki na kisha kuanza kumsachi mwanajeshi, ambapo alimkuta alikuwa na bastora ndogo iliyojaa risasi, akaiweka nyuma ya kiuno na kisha kusonga mbele. Alichokifanya Davina ilikuwa ni kuingia ndani taratibu sana, na huku milango yake yote ya fahamu ilikuwa makini sana kusikilizia kama kulikuwa na hatari yoyote ile inakuja. Utakwenda kuwasalimia marehemu wote huko kuzimu. Wape salamu zangu Ngesa, mshenzi kabisa wewe. Alikuwa anazungumza vile mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa anamlinda Ngesa. Ngesa alikuwa tayari amekata tamaa ya kuendelea kuishi. Hakuwa na tegemeo lolote tena. Hata nguvu ya kujikomboa hakuwa nayo tena.
Mateso ambayo alikuwa anayapitia Ngesa yalikuwa yanazidi uwezo wake, na alikuwa katika himaya ya watu hatari waliokuwa na uchu wa kuua mtu. Mwisho wako umeshafika tayari Ngesa. Hesabia masaa tu kuanzia sasa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile huyu mwanajeshi. Davina akiwa nyuma ya mlango mita kama 7, alikuwa anamsikia vizuri kabisa huyu kamanda wa jeshi akimwambia Ngesa maneno kama hayo. Sasa akawa makini kutizama mazingira yalivyokuwa. Kulikuwa na wanajeshi watatu, lakini kati yao hakukuwa na Brigadier Karanje wala hakukuwa na Komando Idi Gogo. Jambo hilo sasa likamfanya ajiulize maswali mengi sana bila kupata majibu. Alivyotaka kuchomoka mafichoni akaona mlango ulikuwa unafunguliwa. Davina akatabasamu sasa mara baada ya kumuona Brigadier Karanje alikuwa anaingia. Na huyu ndiye alikuwa na usongo naye kuliko mtu yoyote ule katika dunia. Mtoto alikuwa mkononi mwake. Taratibu kidole chake kilivuta kilimi ili kusudi kumfyatulia risasi Brigadier Karanje. Je, Davina atafanikiwa kufanya ukombozi kama ambavyo ameanza na kuwakomboa wenzake akina Derrick Ngesa pamoja na Dastani Kioba, ama atafeli na kukamatwa tena kwa mara ya pili? Lakini pia hatima ya mheshimiwa rais itakuwaje? Ni kweli kabisa atakufa kwa bomu ambalo limetegeshwa kwenye ndege, ama itakuwa vipi? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6 katika msimu huu wa 3 wa Davina, na huu ni msimu wa mwisho kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda.